Niseme tu usinilinganishe, ni mtu ambaye sipendagi dharau, sipendagi kulinganishwa. Kwa hiyo ukitaka kuniulizia masuala ya densi, niulizie masuala inatakiwa niwe kama nani na muiga nani, so naniuliza masuala madogo ya nyumbani hapa kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, sipendagi kulinganishwa.
Kama mtu gani ambao wanahitaji kuwa na kulinganisha naye ambao wewe haupendi kabisa kulinganishwa naye?
Ya kama Baba Kaila sura ya kuungua.
Yeah.
Ya wanalinganisha sana naye, sijui mimi ananizidi kucheza. So ananizidi kucheza, yeye ananizidi kuungua sura. Akicheza hivi watu wote wanafuata ile sura, hawafuati densi.
Okay.
Ya, kwa hiyo wananiongelea vibaya kwenye ma interview na ndio maana mimi naona niwaongelee vibaya. Wewe ukinifanyia ubaya na mimi nitakufanyia ubaya. Ubaya
Ubwela. Hello guys, mambo vipi ndugu mdau wangu wa B Mamba TV. Bwana uko nami mkali wako Msati aka Mjeda, baadhi wengine napenda kuniita Vasco Katimeda kama jina la utani. Kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Lakini pia nitakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia update zetu, usisahau ku comment, share na kusubscribe ili kupata update zetu kila kona pokucha. Moja ya news ambayo nimekuletea ni kuhusiana na Grace Dancer kama jinsi unavyomuona leo tuna mastori ama tunapiga story moja mbili tatu. Ni naye hapa. Nafikiri kuna mengi ambayo utayajua kwa siku ya leo. Inakuwaje bro?
Ah, fresh sana kabisa.
Sana. Au sio?
Yeah.
Nakupata.
Mi nipo sema nini? I call by the name Grace Dancer, Komando Kikofia, jina mpya hilo. Ukiniita Komando Kikofia wala hujakosea. Kwa sema siku hizi tumehamia TikTok. Kwa mashabiki zetu mtufuatilie kupitia TikTok kwenye Bimamba TV. Uwe wa kwanza tu kusubscribe, utakuwa unapata taarifa zetu. Ya mi nipo sema tu kama unavyoniona hapa ndo uhalisia wangu kabisa.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda nirudi nyuma kidogo kama jinsi ulivyosema kwamba Grace Dancer, lakini sasa hivi umekuwa unaitwa Afande Kikofia. Vipi hapo, naomba tueleweshe kati ya Grace Dancer na Afande Kikofia. Je, wewe unakuita jina gani hususa sana ambao wewe mwenyewe unaohitaji?
Ya niseme tu hata Simba mwenyewe Diamond ya majina yake ni Abdul Nasibu.
Yeah.
Ya Abdul Nasibu.
Abdul Nasibu.
Kwa Chibu Dangote ya Simba majina ni mengi. Kwa hata na mimi sasa hivi on trending kabisa ni Grace Dancer. Watoto wanazoea kuniita twende kushoto rudi kulia Grade Dancer. Okay, sasa hivi ni so afande Komando Kikofia. Ukiniita afande fresh, lakini jina ni Komando Kikofia.
Naomba tupatie utofauti wa komando na afande.
Afande, tukisema afande tunazungumzia kwenye mambo ya serikali.
Yeah, okay.
Ya, lakini nikisema komando ni mtu ambaye iko kwenye mawindo cha kwanza, na ni watu ambao wanahusika sana, hawatulii sehemu moja, kwao wanafanya kazi zile za kujiamini, tofauti na afande. Komando ni mtu ambaye anaweza kumdhibiti afande. Kwa hiyo komando ni mtu wa juu zaidi, anafanya mambo yake kule kwenye jeshi, sio kwenye serikali. Kwa hiyo afande ni mtu ambaye anafanya kazi ya serikali.
Okay.
Yeah.
Sasa tunapokuwa tunamwona afande Kikofia ama Grace Dancer mwenyewe almaarufu, tunakuwa tunamwona mtu mwenye design gani?
Yeah, ni mtu pendwa na watu wote, mtu pendwa na watoto, mtu pendwa na wakubwa. Kwa hiyo kwanza ni mtu ambaye apendagi kitu kama kiki. Unajua mimi hapa kambini tunafanya mziki wetu, lakini hatupendi kulinganishwa kwa sababu mimi mwenyewe ni legend. Nimewatoa watu wengi, madensa wengi, madogo wengi tu. Lakini nashangaa sana watu kunilinganisha, kunikompea na mtu. Unajua sasa hivi mnaniona kwenye muonekano mpya wa nguo za polisi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kupata hizi nguo hapa kambini. Lakini madogo wengine wakivaa nguo fulani, nguo hizi, kwa hiyo wanalinganisha na wale madogo. Hamna, mimi ni mtu wa tofauti, navaa kitu ambacho wao hawezi kukipata. Hata polisi yenyewe ikiona hizi nguo lazima inisake mimi. Kwa hiyo iniulize nilitoa wapi hizi sare na itakuwaje na nitafanya nini. Kwa hiyo niseme tu usinilinganishe, ni mtu ambaye sipendagi dharau, sipendagi kulinganishwa. Kwa hiyo ukitaka kuniulizia masuala ya densi, niulizie masuala inatakiwa niwe kama nani na muiga nani, so naniuliza masuala madogo ya nyumbani hapa kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, sipendagi kulinganishwa.
Kama mtu gani ambao wanahitaji kuwa na kulinganisha naye ambao wewe haupendi kabisa kulinganishwa naye?
Ya kama Baba Kaila sura ya kuungua.
Yeah.
Ya wanalinganisha sana naye, sijui mimi ananizidi kucheza. So ananizidi kucheza, yeye ananizidi kuungua sura. Akicheza hivi watu wote wanafuata ile sura, hawafuati densi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wananiongelea vibaya kwenye ma interview na ndio maana mimi naona niwaongelee vibaya. Wewe ukinifanyia ubaya na mimi nitakufanyia ubaya. Ubaya, ubaya.
Ubwela. Ubwela.
Sasa.
Au sio?
Yeah.
Nakubali.
Kweli.
Okay, kitu gani ambacho hatuwezi tukakosa kwenye begi ya Grace Dancer kipindi anapokuwa anaenda kufanya challenge zake ama anapo alikwa kwenye music ama kufanya dance kwenye muziki wa mtu?
Bora nikose Hizi nguo nazingatia kofia. Maana kofia ndo mzee, kitambulisho mzee. Unajua mimi naongeaga tu Kifaransa na Kiingereza, kwa hiyo Kiswahili sio mzoefu. Kwa hiyo nazingatia sana, cha kwanza ni kofia. Nikiwa na kofia yangu popote pale mnanitambua Komando Kikofia. Ndio maana nimeweka ile Komando Kikofia kwa sababu nazingatia cha kwanza ni kofia. Mavazi kweli siwezi nikakosa gwanda langu. Yaani nikisema gwanda, viatu, soksi, mavazi, mikanda, sijui mambo mengi, miwani, kwa hiyo mambo mengi kabisa.
Okay.
Siwezi nikakosa kwenye begi langu. Yaani mavazi, kofia ndo kwanza.
Asante. Labda leo Graz Dancer asingekuwa dancer, angekuwa anajishughulisha na kitu gani kingine?
Bro, mimi nimesoma, nimefanya kazi ya sijafanya kazi, nimesomea veterinary pale Amity School.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na diploma sasa hivi, tofauti na dancer yote yule hapa kambini.
Yeah.
Nikisema niache dance, mimi natafuta kazi, natafuta mambo mengi, nafanya kazi.
No.
So wewe bado unasoma afu unajiita msomi. Maliza kusoma ndio ujiite msomi mzee.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi siwezi nikahangaika, naweza nikafanya hiyo kazi, naweza nikatafuta kazi popote pale ya kutibu manyama. Kwa hiyo mbuzi, ng'ombe, kuku, bata naweza nikatibu. Kwa hiyo tofauti na hivyo mzee, mimi ni dancer tu na siwezi nikaacha dance, kazi ya dance. Nikiacha kazi ya dance bora niachie kwenye mazingira ya kambini, nihamie mtandaoni na niende mikoani.
Okay.
Ndio nitakuwa nimeacha kwenye mazingira hapa kambini.
Asante sana. Kuko vitu ambavyo vipo trending sasa hivi kuhusiana na Graz Dancer ambavyo sasa hivi vipo trending na baadhi ya watu wanaiongelea kuhusiana na Graz Dancer, safari yake ya kwenda Dar es Salaam kufanya dancer na kufanya challenge mbalimbali huko Dar es Salaam. Unatuambiaje kuhusiana na news hizo ambazo zipo trending sasa hivi kwa watu wanavyozungumza?
Yaani niseme news hizo ni kweli kwa sababu Ndaro mwenyewe kwenye pitapita mitandaoni ananikubali, anaona kama vile mtu anamuiga. Tofauti na kofia nyeusi, kuna kofia ile nyekundu. Kwa hiyo mtu ambaye anamuiga mtu lazima afuatiliwe. Kwa hiyo sasa hivi nataka niende mjini ni collaborate na Ndaro, japokuwa ni mchekeshaji lakini naweza nikafanya kitu fulani ili mradi watu wakijue.
No.
Sasa hivi Nagwa ni dancer, nataka nifanye kazi na Nagwa kule mjini.
Okay.
Pale chini wana Manigenge naweza nikasema ni vigumu kupafika, lakini Mungu akinisaidia naweza nikapafika.
Okay.
Sema tu nataka nihamie mjini nifanye connection na watu wa mjini, kwa sababu nikijiconnect na mjini pale watu wengi nitakuwa famous Tanzania. Siwezi nikasema mimi ni famous Tanzania. Niko famous hapa Nyarugusu.
Okay.
Kuna watu wamejulikana kule kama Nyagomeni founder. Kwa hiyo na mimi nataka niwe kama wao. Watanzania wengi wanijue mimi ni nani. Hata mtu akimhitaji dancer akiwa msanii wa pale nani Tanzania pale nani ndo wapi pale mjini kwenyewe pale Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Kwa kama Mario, kama Mondi, kama Zuchu akimhitaji dancer angalie basi naweza nikamchagua Komando Kikofia, nimchague sijui Mose Iyobo, sijui, yani mimi niwe nalinganishwa na madensa wa pale.
Okay.
So hizi yazi za hapa kambini.
Okay.
Yeah.
Labda tujue kitu gani ambacho Ndaro ametokea kukubali sana kwako na kukusupport na kujua kwamba kuna mtu anaitwa Graz Dancer.
Ya niseme tu Ndaro ametokea tu kuona kofia ile kofia nyekundu, ya ametokea kuona challenge zangu, lakini pia hajasema atanisapoti, ila mimi naona aliwahi kuangalia challenge yangu na akalike akacomment.
Okay.
Lakini sasa hivi mimi nataka sasa niende pale mjini ili mradi akisema nitafute nitakuwa tayari nipo pale. Kwa hiyo sitahangaika sijui nauli.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa tayari na ukaribu naye.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio uwepo wako wa kwenda kule, unamfuata yeye Ndaro ama unaenda kufanya kazi zingine tofauti na Ndaro?
Ya mimi kule naenda fanya kazi zingine tofauti na yeye Ndaro. Sema tu kwa sababu nikimtegemea yeye by the way anaweza akakuja kuniangusha.
Anaweza kuja kuangusha.
Ya kwa sababu mimi pale naenda kwenye madensa wengi nitajuana nao. Kwa hiyo nikiwa wanakuambia bila connection ufanye nini? Utoboi.
Yeah, okay.
Ya nitakuwa na connection na madensa wengi. Sitapafika kwa sababu ya kuona ile performance yangu niishie kwa Ndaro wala niishie kwa Nagwa. Yaani nitapafika pale nijenge kwanza connection na madensa wa pale.
Yeah.
Dance classes za pale, Rani Kida, Inji Onyigo, ule nani Ashurei dancer wa Zuchu. Yaani madensa ni wengi pale.
Okay.
Yeah.
Asante. Tutegemee nini kupata kwa Graz Dancer mwaka 2026?
26 mtegemee nini tena?
Yeah.
Blaza, mtategemea kuniona mimi nikiwa kwenye mazingira ya mjini, kwa sababu watu wengi wamelaumu, mbona huyu yuko hivi, mbona wewe uko hivi. Ya cha kwanza mtegemee kuniona mazingira ya mjini. Cha pili mtegemee mimi nitawasapoti pia. Kwa sababu gani? Kuna mashabiki wanasemaga wasanii wanapita tunawasapoti, lakini hata vocha sijui hata nini. Kwa hiyo mtakuwa mtu tofauti sana. Kama wewe ni shabiki umekosa bando kunisapoti mimi kwenye TikTok, YouTube, basi ukinipigia simu nitaacha namba zangu, Mkinipigia simu na kuwa na support na nyie bando kidogo, ili mradi msupport kazi yetu, kwa sababu bila wewe mimi siwezi. Kama nafanya challenge kwa sababu wewe una comment. Challenge bila comment sio challenge mzee.
Okay.
Kwa hiyo mwaka wa 2026 nitabadilika, lakini siwezi nikasema kwa urefu kwa sababu labda Mungu ndo atapanga na Mungu ndo Mungu anatukata roho.
Atakukata roho.
Kwa hiyo Mungu ndo anajua kila kitu.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Sasa hivi Grace Dancer ni mtu ambaye anaimba na kudensi. Kwa hiyo nina track nyingi lakini sema sijataka kuposti. Ya kwa sababu gani? Management bado imesua, lakini sasa hivi watoto wengi wamenizoea kwa ngoma moja ambayo iliiti, lakini sasa hivi ya nitaka tu Nyagomeni follow wawe madensa wangu na nitawaita na itatokea tu kwa sababu walikuwa wananiendesha sana kwenye kazi zao, lakini sasa hivi tu ndio hivyo, sema umaarufu ndo unawaponza watu. Ukiwa maarufu lazima uwe na kiburi.
Okay.
Kwa ndo ndoto yangu, nitaka mimi niimbe wenyewe wanidensie kwenye ngoma zangu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Follow na Nyago unaweza kadensi kwenye ngoma yako?
Nina uhakika kwa sababu nitawaambia tufanye challenge. Ile challenge ambayo tunaifanya pale watakuwa wamedensi tayari.
Watakuwa wamedensi.
Na waelekeza twende hivi, twende hivi, twende hivi na wanafanya. Mimi nitaanza mimi kudensi ngoma zao. Nachukua ngoma tano za Nyago nazipiga challenge, tunapiga wote pale naonesha upendo. Na mimi nawaambia ngoma yangu hii lazima wa challenge mzee.
Mbona kama umetoa siri mapema?
Blaza, usiposti interview. Interview isiende blaza. Aza mumute follow asione, mumute na Nyago asione. Wengine wote dunia nzima ione.
Au sio?
Kama itawezekana.
Nakubali.
Najua una ujuzi mwingi. Nyuma kamera ni nani au niongee naye anani?
Nakubali sana. Hello guys. E bwana, ulikuwa nami mkale wako Msati, nilikuwa naye hapa kama jinsi unavyomuelewa sasa hivi anajiita Afande Kikofia almaarufu kama Grass Dancer.
Bro, ni Komando Kikofia.
Komando Kikofia almaarufu kama Grass Dancer. Amekwambia kwamba mwaka 2026 mtegemee kupata vingi sana kutoka kwake, maana ana ujio ama ana mwendo wa kwenda wapi? Dar es Salaam. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinza stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera si mwingine ni mwanangu faida sana Jordan ambaye anafanya uso wangu unaushika bamba tu bamba. Sina mengi, wacha nikuambie cha.